Imebarikiwa mara mia. Asante kwa mtumishi wako Bwana, mtumie kama chombo adhuhuri ya leo ili unene nasi. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kushukuru. Amen. Pigia Yesu makofi, shangwe, vigelegele. Basi umefika na umewadia wakati tukalisikie neno la uzima, tukaumege mkate wa uzima. Basi naomba ukafungue mikono yako napomkaribisha aposto ili atusongeshe mbele kutoka pale, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Basi fungua mikono yako tunapoenda kumkaribisha aposto adhuhuri ya leo, na Mungu wa mbinguni atatutendea mema. Zunguka ukiyarembesha maua ya rangi zote za kila aina, rangi ya samawati, rangi ya kijani kibichi, rangi ya manjano, rangi nyekundu, rangi nyeupe. Mpe, sema abarikiwe, ainuliwe, abarikiwe. Makofi kwa Yesu, shangwe. Amen. Karibu Apostle, tupeleke kipindi kingine.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Imbe. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa Amen. Amen. Asante. Pate nafasi tukae chini. Tusikie neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Nisalimie tu hewani. Bwana awabariki, awatende mema ukitarajia kupata kitu. Praise God. Ni wewe ulikuwa unafaa kukua hapa leo. Wachana na hao wengine. Ni sisi na ni leo na ni sisi tuko. Bwana asifiwe. Adhuhuri ya leo nimeokoka. Kristo ni Bwana, amenitenda mema. Labda kuna mgeni, majina ni Pastor Castine, nimeokoka na Kristo ni Bwana. Ningependa kuheshimu mafuta yanayoongoza haya madhabahu, akiongozwa na wapostol our mama, kwa kunipa nafasi nikanene na wewe mchana wa leo. Inaweza ita jioni, ni adhuhuri. Bwana ataenenda kututenda mema. Kabla sijaanza, niko na rafiki ambaye alinituma salamu na ni rafiki wenu wa haya madhabahu, na kwa njia nyingine naweza sema ni mshirika wale ninawaitanga wa shift. Leo ako, hiyo Sunday nyingine hayuko, kisa na maana anatenda kazi mahali pengine. Bwana asifiwe. Na kwa sababu kwa wanapenda kwenda ile ya mapema, anarudi kwa kazi, alafu anaingia ya prophetic online. Si nimefikisha salamu? Pokeeni, nimetuma salamu na Baba Chantel, na kwa sababu ananitazama sitaki nifungiwe nje. Pokeeni ni zenu kwa jina la Yesu. Anatutazamanga tu, lakini kwa jina la Yesu ataacha kwenda huko kwa ndeni kandini, na tuunganike pamoja. Kitabu chako, Biblia mkononi, kalamu, omba karatasi kama huna. Leo najua Mungu atatubariki tu. Kichwa cha ujumbe wetu tunanena kuhusu the well of encounter. The well of encounter with God. The well of encounter with our blessings. The well of encounter. Shetani atake achanganye kinywa na ijulikane ya kwamba tunanena kuhusu the well of encounter with our God. Amen. Na well ni kisima. Na si kisima tu kama kile kisima huwa tunachimbua cha maji kule nyumbani, lakini ni kisima ama ni shimo ambayo iko deep. Hiyo ndio huwa inaitwa well, ambayo inapatikana through an excavation at the ground by digging, drilling to access water. Ama huwa tunatoa ule mchanga kwa kuchimbua, tunatoa mawe mpaka tufikie maji. Bwana asifiwe. Basi leo tunanena kuhusu kisima, na kisima ambacho tunakinena leo ni kisima ambacho kinatusupply na the access of water. Bwana asifiwe. Mambo ya kiroho, maji, chemichemi za maji ya uhai. Bwana asifiwe. Sasa tuko mahali pale. Kisima unaweza kukichimba kwa kutumia jembe, unaweza kuchimba kwa kutumia mato, unaweza kuchimba kisima kwa kutumia drill. Kitambo tulikuwa tunachimba kisima hivi, na ilikuwa inachukua muda kabla Yapata maji. Lakini kwa sababu teknoloji imekuja, kisima huwa kinachukua hata masaa. Maji inadriliwa na maji inapatikana na uhai inapatikana. Bwana asifiwe. Mahali ambapo panachimba kisima ni kumaanisha ya kwamba kuna supply ya uhai mahali pale. Ni kwa sababu maji ikipatikana, kila kitu katika ile maeneo huwa kinanawiri. Bwana asifiwe. Kuanzia mwili wako, ngozi yako, unapooga kutoka kwa kile kisima, unapokunywa maji kutoka kwa kile kisima, unapopea mifugo yako kutoka kwa kile kisima, unaponyunyizia mimea yako ile maji, basi pale mahali huwa panaashiria ya kwamba pako na uhai, kwa sababu kunayo chemichemi ya maji iko mahali pale. Bwana asifiwe. Na leo tuko pale to encounter the well. Unaweza kukuwa umekaa at a dry land, unaweza kukuwa uko na hitaji na unahitaji kisima, inaweza kukuwa uko lakini kile kisima bado hakijatoa maji, labda kimechimbwa na kile kijiko cha mjengo, lakini maji yako na unahitaji drill, unahitaji mato, unahitaji hiyo kitu ingine ya kugonga na nyundo, ndio maji ikaweze kutoka kwa mawe. Bwana asifiwe. Tuko mahali pale ndiposa kisima chetu siku ya leo kikatupatie maji, na nimesema sio maji tu, bali ni maji masafi ambayo inatupa uhai. Natumai sasa tuko pamoja na tunaelewana. Na kitu ya kwanza tungependa kuangazia ni well huwa inaashiria nini? Wakati tunasema ya kwamba we are encountering at a well or we are in the well of encounter with our God, tunamaanisha nini? Ama kile kisima basi kinaashiria nini? Na ni ya kwamba a well implies or represents supply and provision. Bwana asifiwe. Kisima kina imply supply and provision in your life, in your spiritual matters. Mahali ambapo unahitaji, basi ukija katika kisima ambacho kimejaa maji, ile hitaji ambayo uko nayo unapata kutimizwa mahali pale, unapata kukutana na Mungu wako, unapata kukunywa kutoka kwa ile kisima, na basi mambo yako inakuwa iko sawa. Inakuwa ina provide aje? It is at the well where God supplies and provides for our needs. Bwana asifiwe. Ni katika kisima kama hicho ambacho umekikalia siku ya leo, mahali ambapo Mungu huwa anatupa supply of our needs na ana provide chochote ambacho unataka. Mchana wa leo umeingia katika kisima, umekuja ukiwa uko na hitaji, umekuja ukiwa uko na msukumo, umekuja ukiwa Ndio tusipotee sana. Twende kitabu cha Hesabu, Numbers 21. 21, soma kuanzia pale 16, 17.
Kitabu ni Hesabu mlango wa 21 mstari wa 16 hadi 17. Kutoka huko wakasafiri kwenda Beeri, ni kisima ambacho Bwana alimwambia Musa, akawakutanisha watu, nami nitawapa maji. Ndipo Israeli wakaimba wimbo huu, bubujika ee kisima, kuimbieni.
Rudi usome pale 13.
Mstari wa 13. Kutoka huko wakasafiri wakapanga upande wa pili wa Arnoni ulio jangwani, utokao katika mpaka wa Amori, maana Arnoni ndiyo mpaka wa Moabu, kati ya Moabu na Waamori.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
13 verse 13 inasema, sorry, nimekuconfuse. Rudi 20. Chapter 20 13.
Mlango wa
Hapo ndio nataka.
nitasoma Hesabu mlango wa 20 mstari wa 13. Maji haya ni maji ya Meriba, kwa sababu wana wa Israeli walileta na Bwana, naye alijionyesha kuwa mtakatifu kati yao.
Amen.
Amina.
Ni hapo mahali ambapo tumesomewa. Ukisoma kuanzia chapter 20 mpaka chapter 21, mahali amesoma 16, 17, inanena kuhusu wana wa Israeli wakiwa katika jangwa na wako katika safari na mtumishi wa Mungu Musa na Haruni. Basi katika ile safari wana wa Israeli wakamulilia Mungu ya kwamba kwa nini ututoe katika nchi ya Misri, basi tuje kufa jangwani mahali ambapo hakuna maji. Basi katika kile kipindi Mungu akaona manung'uniko yao, akaona vile ambavyo wamemsumbua Musa na vile ambavyo wanafika kiwango cha kumdhihaki ya kwamba Musa hukumsikia aliyekuambia ututoe katika nchi ya Misri, mahala tungekunywa maji, mahala tungetumika, lakini vyote tuwe tuko navyo. Basi katika hicho kifungu cha 20 ndio mahala maji inaitwa ya Meriba, na ile wakati Musa anaambiwa na Mungu, basi ni kwa sababu hao watu wanahitaji maji, basi enenda ukanyooshe mkono ama ile fimbo yako katika mwamba, na ule mwamba uweze kuwapa maji. Musa naye akagonga ile mwamba na wana wa Israeli wakakunywa maji. Ninaongea kuhusu kisima kinaashiria supply na provision of the needs that we have today. Na wakati ambapo aligonga ule mwamba, wale wana wa Israeli na mifugo yao wakapata kunywa, wakapata kufurahia, wakapata kuoga, wakapata kutimiza mahitaji yao na yale maji. Bwana asifiwe. Basi wakatembea kifungu cha 21, wakafika kipindi kingine wanataka maji, na huu wakati Mungu akataka kuachilia kwao ya kwamba ni mimi Mungu, akawaleta katika kisima ambacho kinaitwa Beeri. Bwana asifiwe. Unajua mchana wa leo Mungu ndiye supply na ndiye provider wa zile mahitaji ambayo unahitaji. Katika kisima hiki ambayo umeingia ukihitaji ndoa, Mungu atakusupply na hiyo ndoa katika hiki kisima. Mahali ambapo umeingia siku ya leo ni kwa sababu uko na hitaji, ni kwa sababu unamtumainia Mungu akaweze kukupa kile ambacho unahitaji siku ya leo. Ndio hicho Tu.
Amina.
Leo siupokee tu. Si Mungu aprovide na supply whatever you need.
Amina.
Kile ambacho uliingia nacho, kile mzigo ambao uliingia nao siku ya leo, kile hitaji ulikuja naye, ukasema Bwana leo ninakutamani wewe ukiwa wa kipekee, uko at the right place.
Amen.
Ni kwa sababu hiki kisima kinabubujika chemichemi zenye maji yaliyo na uhai, na ukiamini siku ya leo utatoka hapo ukiwa na kile ambacho unataka.
Amen.
Ni kwa sababu the supplier and the provider of what we need is right at our presence.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Acha tuone kipengele kingine ya kwamba nini inaashiriwa na kisima, na ni ya kwamba a well is an encounter with our God through grace. Bwana asifiwe. Kisima ni mahali ambapo tunakabiliana na Mungu kupita neema. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri nanena na mtu. Kisimani kama siku ya leo, mahali ambapo wokovu na utakaso unapatikana, ni mahali ambapo tunakutana na neema ya Kristo. Anatufanya vile ambavyo tulivyo, anatufanya tuonekane na mtazamo ya kwamba tumeyanywa maji ya yule ambaye ako na uzima. Bwana asifiwe.
Amina.
Through grace we encounter God. Tuna encounter Mungu aje kupita neema. Wakati ambapo tulikuwa tuko kule katika ulimwengu, wakati ambapo tulikuwa watu wa mataifa, wakati ambapo tulikuwa tujamjua Mungu, wakati ambapo tulikuwa tumepotelewa na neema, wakati ambapo tulikuwa ya kwamba tunatumikia ulimwengu, Mungu alitutoa kule kwa neema na rehema mingi, akatulete katika kisima. Na ndio maana siku ya leo tumekaa katika kisima, tumekuja katika kisima.
Amina.
It is only through grace that we are here. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa neema tu tuliokoka, ni kwa neema tu tuliponywa, ni kwa neema tulivyo vile tulivyo, ni kwa neema tunaheshimika, ni kwa neema tumevikwa mavazi mengine, ni kwa neema tu tumeinuliwa, ni kwa neema tumetambulikana.
Amina.
Wakati ambapo ulikuwa umekataliwa, wakati ambapo ulikuwa umetumiwa na shetani akamalizana na wewe, ni kwa neema ya Kristo, ni kwa neema ya kisima chenye uhai ambapo ulikusanywa ukaletwa ukanywa kutoka kwa chemichemi zenye maji yaliyo na uhai, ukafanyika vile ulivyo. Ni kwa neema. We encounter with God at the well through grace. Bwana asifiwe. Wakati ulikuwa umekataliwa, watu wengine hata tukikuja Nairobi ulitoroka, hata ukusema ya kwamba unaenda, ulienda kivyako, hata ukubeba manguo, hata ulienda ni kana kwamba hukuwa na viatu, utaenda kubadilia na huko. Yaani ulikuwa umefika mwisho, ulikuwa umezunguka katika jangwa, ulikuwa haujielewi, ulikuwa hakuna mtu ambaye anakutaka. Juzi tukasoma mahali pengine kutoka kitabu cha Yeremia 30 ya kwamba jeraha zako ambazo ulikuwa nazo ulikuwa unasema haziponyeki, lakini kupita kwa hii neema, kupita kisima kilicho na neema, ukafanyika kile ambacho uko siku ya leo.
Amen. Amina.
Wakati ulikuwa uhesabiki, wakati ulikuwa hauhesabiwi na mtu, wakati ambapo ungeitwa na mtu, wakati ambapo ulikuwa umeshaurika, wakati ambapo ulikuwa umetusiwa, wakati ambapo ulikuwa jeraha zako ni donda sugu, neema ya kisima kilicho na utakaso, kisima kilicho na maji ya uhai, ukakusanywa kutoka pale, ukaitwa mwana.
Amina.
Na siku ya leo umekaa kwenye kisima ambacho Mungu alikuita ukaweze kuingia. We encounter at the well through grace.
Amina. Amen.
Msomaji, tusomee Mwanzo 16 mstari wa kwanza 10 mpaka 14, tuone.
Kitabu ni cha Mwanzo mlango wa 16 kuanzia penyewe. Biblia inasema, basi Sarai mkewe Ibrahimu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mchakazi Mumisri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mchakazi wangu, labda nipate uzao kwa yeye. Ibrahimu akaisikiza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajiri Mumisri mchakazi wake. Baada ya kukaa Ibrahimu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Ibrahimu mumewe awe mkewe. Basi akamwangalia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Ibrahimu, ubaya ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako. Naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe. Mstari wa 6, naye Ibrahimu akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mkononi mwako, mtende lililo jema machoni pako. Sarai akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele yake. Mstari wa 7, malaika wa Bwana akamwona kwenye chemchemi ya maji katika jangwa, chemchemi iliyoko katika njia ya kuendea Shuri. Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Akanena akamwambia, mimi natoka mbele ya bibi yangu Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Mstari wa 9, malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Mstari wa 11, malaika wa Bwana akamwambia, tazama wewe una mimba, mwite utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana ameisikia kilio cha mateso yako. Mstari wa 12, naye alikuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote, wa mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele yao ndugu zako wote. Mstari wa 13, akaliitia jina la Bwana aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye, kwani ulisema hata hapa nimemuona yeye anionaye.
Soma 14.
Mstari wa 14, kwa hiyo kisima kile kiliitwa Beer-Lahai-Roi, tazama kiko kati ya Kadeshi na Beredi.
Amen. Rudi pale mstari wa 7 na uweke kamati pale.
Mstari wa 7 ni Mwanzo 16 mstari wa 7. Malaika wa Bwana akamwona kwenye chemchemi ya maji katika jangwa, chemchemi iliyoko katika njia ya kwenda Shuri.
Amen. Bwana akubariki. Mahali ambapo tumesoma neno limesema ya kwamba Sarai hakumpa Abrahamu ama Ibrahimu mwana. Basi yule Sarai akawaza na akaona ni vyema ampe yule Ibrahimu mumewe mfanyikazi ama mjakazi wao wa nyumba akaweze kupata mtoto na yeye. Bwana asifiwe. Na wakati ambapo aliweza kumpa bwana yake yule mfanyikazi ama yule Hajiri, kwa kizungu ni Aga, na akaweza kujuana na yeye na akaweza kupata mimba. Wakati yule mfanyikazi ama yule mjakazi alijielewa na akatambua ya kwamba anaweza kupata ujauzito ama anaweza pata mimba licha ya kwamba mwajiri wake ana mtoto. Akaanza na akashikwa na kumkenjeli Sarai ambaye amemwajiri kazi. Bwana Yesu asifiwe. Akawa amuoni tena akiwa na maana ya kifupi, Pale nimekuambia chora hapo kwa mstari. Mtende vile utakavyo. Mekaa hapo, kuna mtu aliambiwa mtende vile utakavyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati kiburi kiliinuka juu, wakati machoni pa yule ajiri aliona Sarai ya kwamba ni nduni, yule mwajiri wake mkuu ambaye ni Ibrahimu akamwambia Sarai, huyu ajiri ako mikononi mwako, ya kwamba Ibrahimu angetoa hukumu, angetoa pendekezo lolote, lakini akamwambia huyu mjakazi ako mikononi mwako, mtende jinsi utakavyo. Bwana asifiwe. Mateso ikaanza. Ajiri akateseka mikononi mwa Sarai. Kipindi wakatembea kwa mateso, ikafika wakati wa Ajiri atakimbia na kutoroka. Bwana Yesu asifiwe. Akaja katika huo mstari nimekuambia ya kwamba malaika akamuona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa. Yaani Ajiri akakimbia na akaenda katika jangwa, si kana kwamba anaenda kutafuta maji, lakini anaenda kwa kutoroka yale mateso ambaye ameteswa na mwajiri wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuja huku ulitorokea nini? Ulikuja huku nani alifanyana na wewe vile ambavyo anataka? Na ndivyo siku ya leo uko vile ulivyo. Yaani ni nani aliyesema ya kwamba fanyana na yeye vile ambavyo unataka, na kwa bahati mbaya ukaangukia katika mikono ya watenda uovu katika maisha na katika anga za kirohoni? Na siku ya leo uko mahali hapa ukizunguka, uko mahali hapa umetoroka, uko mahali hapa haueleweki, lakini umetorokea mtu ambaye alifanyana na wewe vile ambavyo unataka. Katika kisima, mahali ambapo we encounter grace, ni mahali kama siku ya leo umekuja, tumekuja tukaonewe neema. We to encounter grace, it is when you are shown grace when you don't deserve it. Bwana asifiwe. Unapewa neema wakati hukuhitajika kupewa neema. Wewe umetusi mwenye amekuajiri. Wewe umekuwa na kiburi, umejiinua. Umekuwa uendi fellowship tena. Umekuwa umefika mwisho. You are contented with what you have. You no longer serve God. Bwana Yesu asifiwe. Na umetoroka. Lakini kwa njia moja, ni kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa neema. Anakurehemu katika hiki kisima. Unakutana na mtu anakuelekeza kwa kisima. Unatoroka ukikimbia. Kwa bahati nzuri unapatana na kisima. Mahali pale malaika wa Bwana anakuona, anakuuliza unafanya nini mahali hapa? Unafanya nini mahali hapa? Hata ukipeana hadithi za vile ambavyo umeteseka, akamwambia rudi ukanyenyekee. Bwana Yesu asifiwe. Ni katika kisima cha neema huwa tunakuja kunyenyekea.
Amina.
Ni wakati ambapo tunakuja tunaacha vile vyote tuko navyo, tunaacha kujiona kwa kujihesabu tuko haki, tunaacha kujiona vile ambavyo tuko na nguvu, tunaacha kujiona vile ambavyo tunaweza beba mimba, tunaacha kujiona vile ambavyo tuko wazuri kuliko wengine.
Amina.
But when we encounter with the grace, tunakuja tunanyenyekea.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
We encounter grace through, we encounter at the well through grace. Twende kwa kipengele kingine. Inasema hivi: it is at the well where we encounter God through worship. Bwana asifiwe. Ni katika kisima ambapo huwa tunakuja kukabiliana na Mungu wetu kupita kwa maabudu. Ni katika kisima cha maabudu huwa tunakuja kutukuza Bwana wetu, kumuinulia, kumpa heshima, kumunena makuu, kusema vile alivyo juu ya maisha yetu. Na ndiposa siku ya leo uko mahali hapa, au kukuwa na appointment.
Apostle, leo si siku ya huduma. Ati you came to encounter the apostle. You came to encounter the worship with the Lord. Bwana asifiwe. Ulikuja kukutana na Mungu. Ulikuja kumuinulia Mungu sifa. Unakujanga katika kisima kumpa Mungu utukufu ambao unampa. Unakujanga katika kisima kuacha vile vyote ambavyo kwako ni za heshima, na unakuja unanyenyekea, unamwambia Bwana, na hakuna mwingine kama wewe. Ni kwa sababu neema imekutosha. Wakati ulikimbia na ukatoka katika chemichemi cha neema, ulikimbia ukaingia katika maabudu. Basi ni pale katika maabudu huwa tunakuja kumtukuza Bwana. Praise God. Pigia Bwana Yesu makofi, usije ukakuwa umelala na hizo kelele na sauti kubwa ambazo nimetoa. Tuko pamoja, tunaenda pamoja. It is at the well where we get supply and provision of our spiritual needs. Second, it is at the well where we encounter God through grace. Third, it is at the well where we encounter God through worship. Tuko hapo. Kitabu ni Mwanzo. Hapo tu 26. Sorry, 25. 26, 25.
Kitabu ni Mwanzo 26:25. Akajenga madhabahu huko, akalitia jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko.
Soma 32, 30.
Mwanzo 26 mstari wa 32, Biblia inasema, ikawa siku ile ile watumwa wa Isaka wakaja wakampasha habari za kile kisima walichokuwa wamekichimba, wakamwambia, tumeona maji. Naye akakiita jina lake Shiba. Kwa hiyo jina ya mji huo ni Beersheba hata leo.
Amen. Tutasoma hicho kifungu baadaye. Lakini yale madhabahu Isaka aliinua mahali pale ni wakati wafanyikazi wake walikuwa wanachimbua zile visima, na Isaka akamjengea Mungu madhabahu mahali pale. Bwana asifiwe. Walikuwa katika visima, wamechimbua visima kadhaa, na wakati ambapo walipata maji wakamjengea Mungu madhabahu pale, wapate kumwabudu, wapate kumuinua, wapate kunena nguvu zake, wapate kuona ushindi wake na yale mengi aliyokuwa amewatendea. Bwana asifiwe. Ni pale katika kisima ambapo huwa tunakuja kuencounter Mungu kupitia maabudu.
Amen.
Unapofika katika kisima, kama mahali ambapo tulitoka mahali ambapo ni kwa visima labda za wazazi wetu. Kwa mfano, mimi nililelewa kanisa la dini, mama yangu alikuwa wa kanisa la AIC, na nikiwa pale akanikuza kama mtoto, akanipeleka kanisani kama vile huwa anakuja na watoto wangu, na mahali pale pakawa pamejengeka katika kile kisima madhabahu ya generational ya kukumbuka ya kwamba katika hii chemichemi kunayo madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo huwa unatembea unakumbukanga visima ama mahali ambapo ulitoka, unasema sisi tulikuwa wa hiki na sisi tulikuwa wa hii, Toka labda kule kwa dini ukakuja ukamuinulia Mungu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kisima ambacho tunakuja kumwabudu Bwana. Kisima kingine ama ishara ingine ya kisima ni ya kwamba it is at the well where we meet prophetic encounters. Bwana Yesu asifiwe. Ni katika kisima mahali ambapo tunakuja kukutana na roho za maono, roho za kinabii, mambo yatakayokuja, mambo yanateguliwa, ndoto zinaotwa, maono yanatoka pale. Yaani tunakuja kukabiliana na roho wa Bwana katika kisima. Bwana asifiwe.
Amina.
Kama vile ambavyo tulikuwa tunaabudu Bwana, karibu nusu, 3/4 ya kanisa ilikuwa at a prophetic encounter with God. Bwana asifiwe. Na ndio mtume amesema malaika walio hakukuwa atupe njumbe, alikuwa ni akutumie individual. Bwana asifiwe. Ukapitwa na hiyo neema ni kwa sababu labda ulikuwa unangojea tujue vile Roho wa Bwana anavyosema, lakini wengine wakawa wako anga zingine. It is at the well, kama mahali ambapo umekuja leo, ambapo you encounter with the spirit of prophecy, ambapo unakuja maono inafunguka, ndoto zinaonekana, mambo makuu inatendeka katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuhusu the future, katika kisima ndicho kilicho na uhai, ambapo hatima za watu, hatima zetu zinatambulikana kule. The destiny za watu huwa ziko revealed wakati tuko na encounter na Mungu, wakati tuko at a prophetic encounter na Mungu, unaachiliwa neema, unaachiliwa unabii. Enenda ukapate Bwana, enenda ukaoleke, enenda ukapate biashara, enenda ukatajirike. It is at the well where we meet prophetic encounters with God. Bwana Yesu asifiwe. Natumai ukiwa mahali pale kuna kitu ambacho unapokea na Bwana ataenenda kukutenda mema na makuu. Tusomee pale kitabu tu ni Mwanzo 46 mstari wa kwanza mpaka wa 4, tuone destiny vile ambavyo zinapungukia katika kisima. Tulikuja tukiwa hatuna hatima, tulikuja tukiwa hatujui mahali tuende, tulikuja tukiwa hatujui tutorokee wapi, lakini ni kwa nguvu za Bwana na kisima kilicho hai na chemichemi za maji ambao ni Kristo Yesu, kupita kwa Roho Mtakatifu, destiny zetu zinakuwa revealed. Tusomee.
Kitabu ni Mwanzo mlango wa 46 kuanzia penyewe. Akasafiri Israeli pamoja na yote aliyokuwa nayo, akaja Beersheba, akamchinjia sadaka Mungu wa Isaka babaye. Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku, akasema, Yakobo, Yakobo. Akasema, mimi hapa. Akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako. Usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Mimi nitashuka pamoja nawe mpaka Misri, nami nitakupandisha tena bila shaka, na Yusufu ataweka mkono wake juu ya macho yako. Yakobo akaondoka kutoka Beersheba.
Ngapi? Nilikuwa nataka 1 to 4.
Nitarejelea Mwanzo 46 mstari wa kwanza hadi 4. Akasafiri Israeli pamoja na yote aliyokuwa nayo, akaja Beersheba, akamchinjia sadaka Mungu wa baba yake Isaka. Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku, akasema, Yakobo, Yakobo. Akasema, mimi ni hapa. Akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Mstari wa 4, mimi nitashuka pamoja nawe mpaka Misri, nami nitakupandisha tena bila shaka, na Yusufu atakwenda mkono wake juu ya macho yako.
Amen.
Amen.
Mstari wa pili, Mungu akanena Yaani Yakobo katika ndoto ya usiku akasema, Yakobo, Yakobo. Akasema, mimi hapa. Akasema, mimi Mungu, Mungu wa baba yako, usiogope, shuka mpaka Misri. Bwana asifiwe. Katika kile kisima cha Beersheba, mahali ambapo Yakobo alikuwa, na ukisoma pale nyuma ndio nikushikishe ama uelewe ni nini ambacho kinanenwa pale na ni kwa nini Mungu anamtokezea katika ndoto, na ndipo amwambie usiogope kushuka kwenda mpaka Misri. Ukisoma taarifa za Yusufu na wakati ambapo aliingia katika vita na ndugu zake na akaweza kuuzwa katika nchi ya Misri, na njaa ikatokea katika nchi ya Kanaani, na wakaenda kule wale ndugu zake mara kadhaa. Mara ya mwisho waliambiwa waende wakuje na baba yake. Bwana asifiwe. Utajisomea sasa ndio ushike vizuri, ndio tufike mahali ambapo tuko. Wakati ambapo wale wana walimwambia kwamba ndugu yetu Yusufu hako, yule ndugu waliyempelekea kanzu na wakamwambia kwamba ameliwa na mnyama huko msituni, ndiye yule Yusufu ambaye wanamwambia siku ya leo ako hai. Bwana asifiwe. Basi katika kile kisima, nimekwambia kisima kinaashiria maono, kisima kinaashiria ndoto. Basi Mungu akamtokezea yule Yakobo ama Israeli akiwa katika kile kisima, akamwambia basi usiogope, ni mimi Mungu wako, nimekutokezea, usiogope, shuka uende Misri pamoja na wanao. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuwezi tukapata maono wakati tuko kando ya chemichemi ya maji. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuwezi tukajua mambo ya rohoni vile ambavyo anga zinasema tusipokaa katika kisima, na sio kisima tu, ni kisima ambacho kiko na chemichemi za maji na ni kisima ambacho kiko na uhai. Bwana asifiwe. Kuna maji unaweza pata na ni maji haina uhai. Bwana asifiwe. Kama Red Sea ama iliitwa Dead Sea, hakuna chochote kingepatikana ama kingekuwa na uhai. Basi kisima kilicho na maji ama chemichemi inabubujika pale ni kisima ambacho kinatupa uhai. We start to see visions, we start to dream, we start to see what is happening in the spiritual realm. Tunaanza kumwelewa Mungu na mtazamo mwingine, tunaanza kujua vile Mungu anataka, tunaanza kuelewa vile Mungu anavyofanya na sisi na vile ambavyo anataka tuwe hata kwa siku za usoni. Bwana Yesu asifiwe. We encounter God through prophetic encounters.
Amen.
Tuko namba 5. Natumai unaandika, itakusaidia, utapitia kwa wakati wako. It is at the well where we receive salvation. Bwana asifiwe. Yesu ndiye kisima cha wokovu. Shila soma Isaia 12 mstari wa 3.
Isaya.
Isaia 12:3.
Kitabu ni Isaya mlango wa 12 mstari wa 3. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu.
Amen.
Amina.
Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu.
Vya wokovu.
Bwana asifiwe kanisa.
Amina.
Kisima cha wokovu ndiye Yesu Kristo.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tutateka maji ama mtateka Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kisima ni kisimani kama hapa, kisima cha wokovu, huwa tunakutana na strangers. Bwana asifiwe. Wakati uliingia mahali hapa, wakati ukiwa katika wokovu, Msamaria na Myahudi mlikutana hapa. Tulikutana watu kutoka kabila tofauti, hatukujuana ila kwa neema, hatukujuana mahali tulitoka, lakini kupita kwa Kristo Yesu na kupita katika wokovu na kunywa maji ya chemichemi iliyo hai, tukawa marafiki. Bwana asifiwe. Tuna encounter salvation, tuna encounter relationship. Strangers wanaacha kukuwa strangers tena. Nikikuja mahali hapa sikujua Sheila, lakini kwa sababu tuko katika kisima cha wokovu, leo hii naweza simama niseme ninamjua, ninaweza simama niseme ni dada yangu, lakini kwa kiasi si dada yangu. Bwana asifiwe. Wacha tukasome kutoka kitabu ni Yohana Mtakatifu, kifungu ni cha 4, tusomee kuanzia 5 mpaka 14 na tutaruka 28 to 29. John 4 5 to 14.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu mlango mstari wa 4. Yohana Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa
Kuanzia 5.
5. Nitasoma Yohana Mtakatifu mlango wa 4 kuanzia mstari wa 5. Biblia inasema, basi akafika kunapo maji mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria akateka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Mstari wa 9. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Mstari wa 10, Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuombaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kuteka na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Mstari wa 12, je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena. Mstari wa 14, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele.
28, 29.
Mstari wa 28, 29, Biblia inasema, basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yangu yote niliyoyatenda. Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo?
Amen. Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake, akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Katika kisima cha wokovu, unapokuja una encounter Mungu, unapata Chemchemi ya maji inayobubujika milele. Huwezi ukakaa umenyamaza, huwezi ukaifichia kivyako, huwezi ukaiweka tena kisiri. Bwana Yesu asifiwe. Ni katika kile kisima cha wokovu, wakati ambapo tunapatana na the strangers, wakati ambapo tunafanyika marafiki, wakati ambapo tunanywea yale maji ambayo ni maji ya uzima, kutoka pale roho wa evangelism anaingia ndani yetu, anakuwa hatuwezi tena tukanyamaza. Tunanena habari za Kristo, tunasema nimeokoka, naenda mbinguni, Yesu ni Kristo, nilikuwa mwenye dhambi lakini ya kale imeisha. Wakati you encounter salvation at the well, it is no longer your business anymore, it also becomes other people's business. Ni kwa sababu utawaendea uwaambie, njooni mkamuone aliyenipa maji ya uzima, njooni mkaone ambaye aliyegeuza maisha yangu, nikakaa vile ambavyo nilivyo, nikaacha kuona kiu tena, nikaacha kusononeka tena, nikaacha kujificha tena, nikaacha kusaulika tena, nikaacha kuwa mtu wa majina chungu nzima, na nikakuwa mtu wa kumtangaza Kristo.
Amina. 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 Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati you encounter the salvation at the well, new things, new ways, visima zinaanza kuchipuka, visima vya huduma zinaanza kuonekana katika mtazamo, unaanza kutupa hata laini za kiunabii. Ni kwa sababu wokovu utakapoingia, ni ndio ni chemichemi, ni maji inabubujika kutoka tumboni, huwezi ukaificha tena. Unaanza kugawia wengine, kijiji kizima kinaanza kuwa kiko na mboga inaweza kukuliwa, kina mfugo ambao umenawiri. Yaani unaanza kutangaza Bwana, unaanza kuleta wengine kwa Kristo, unaachana na mitungi ambayo ulikuwa umebeba, unaacha vile virago ulikuwa nazo, unaacha matusi, masengenyo, unaachana na vikundi ambavyo hazifai, unaenda kuwaita, unaanza kuwaita. Siku ya leo si mtu akaingiwe na roho kama ile ya ule mwanamke Msamaria, roho ambao huwezi ukanyamaza. Ndio umekunywa maji ya wokovu katika kile kisima, lakini unaenda unatangaza, unawaambia njooni nikawaonyeshe kisima ambacho kiko na maji yaliyo hai mkapate kunywea.
Amina. Amina.
Shida ambazo mko nazo, wakati mtakunywa kile kisima hamtaona kiu tena. Bwana asifiwe.
Amina. Amina.
Katika kile kisima nimesema new wells begin, zinaanza kuchipuka, hata maono inaanza kuchipuka, vipawa zinaanza kuchipuka, karama za rohoni zinaanza kuchipuka.
Amen.
Ni kwa sababu ukimpata Yesu, chemichemi za maji zinakuwa zinabubujika kila wakati. Tunaenda pointi ya mwisho. Licha ya kwamba tumeona ya kwamba kuna kisima ambacho tunakuja kukua supply na to be provided. Tunakuja katika kisima, tuna encounter grace. Tunakuja katika kisima, tunaabudu Bwana mahali pale. Tunakuja katika kisima, tuna encounter prophetically. Tunakuja katika kisima tena, mahali pale tunapokea wokovu. Basi tunafika katika visima vingine ambavyo ni visima sasa nataka ukalishike na ukalikamate neno vizuri, ambavyo ni visima vilivyokuwa vimechimbwa, visima vya generation, visima ambavyo vilianzishwa nyumbani, visima ambavyo ni za mizizi ya kwenu, visima ambavyo vilichimbwa na wale ambao walikutangulia na vikaweza kufunikwa. Bwana asifiwe. Tuko mahali pale kuchimbua kisima, ndio kisima umeabudu, kisima umeona Bwana, maono imekuja. Kuna kisima kingine unakutana na neema ya Bwana. Kuna kisima kingine basi kiko, lakini Yesu asifiwe. Maadui tu, watu wa maono na nia mbaya, wakafunika ile huduma ambayo iko ndani yako. Watu ambao ni wenye chuki wakafunika biashara yako, ikakuwa ni kitunguu na kiberiti moja. Mahali duka ilikuwa inakaa supermarket, ukafunikwa ikawa upumui tena, ukaanza kujiita hustler. Hustler ni kisima cha mtu kimefunikwa. You are hustling, yes, but maji haiko sustainable. Bwana asifiwe. Maji ambayo unapata mahali pale haiwezi kukusustain, hauwezi ukasonga nayo siku na siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uko kwa kisima ambacho kimefunikwa na hauna maji tena, hauwezi ukaaccess maji. Ndio kile kisima kiligharimu jasho ya mtu, kilichukua muda wakati wa maombi na kuomba na hata kufunga na kutoa zaka kama vile akina Isaka, lakini muadui akakuja akazifunika pa, ukabaki tu. Ndio wewe ni kisima, lakini maji yako kule chini. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja kuchipua hizo vijini.
Amina.
We are not in digging. Tunachipua. Kuna tofauti ya kuchimba na kuchipua. Bwana Yesu asifiwe. Kisima ambacho kilikuwa ni ndoa ya mtu na ikafunikwa, ikawa ndio kweli watu wameoleka, ndio kweli watu wako na watoto, ndio kwenu watu wako na magari, lakini niko Nairobi na nina aso. Hali iko tu vile mnaiona. Siku hizi kuko tu hivyo. Kisima cha mtu kilifunikwa na akakaa mahali pale, akakaa tu na contentment ya kwamba wakati wa kitambo, huyo ni mtu anajizungumzia aliyefunikiwa kisima na Wafilisti, na akasema sita, hiyo kazi sitaifanya tena. Huyo supervisor ni kwa sababu aliona hiyo kazi sitaienda tena, ni kwa sababu hataki kuniona, lakini tunataka uchunguze kwenu. Hakuna mtu amezaliwa Nairobi isipokuwa hawa watoto. Kuanzia kati, kuna mahali umetembelea Kishaki, kuna mahali ulienda kwa kamto, kuna mahali ulienda ukiweka date na watu, ukiambia msichana saa 8 ikifika enda kwa mto ukachote maji, tutakutana huko. We encounter relationship, tumesema zinaanzanga huko katika mto, huko katika kisima. Sasa umekimbia nyumbani, nilikuwa nataka kukurudisha huko, sasa umecheka, umeelewa, tumetoka Kishaki, tuko pamoja sasa. Huko nyumbani, mahali ambapo umezaliwa, mahali ukiangalia baba yako alikuwa na mashamba, ilikuwa inatoka chakula, alikuwa hata ako na magari. Kilichobaki katika compound yenu ni maskrepu kama ile ya Mama Kasti. Kwetu ni maskrepu ya magari. Siku yaona mimi, nasikianga mzee ndiye alikuwa na gari ya kwanza kupitia barabara fulani. Praise God. Kisima ambacho kimefunikwa, roho iko, kisima kiko kimefunikwa, lakini maji iko pale chini. Usijali waliofunika kile kisima, ni kwa sababu issue si kisima kimefunikwa, issue ni ya kwamba hiki kisima kiko na maji. Bwana Yesu asifiwe. Atandika makofi mazuri nikwambie kitu. Kisima kiko na maji, hata kifunikwe na wachawi, hata watembea usiku wakiwa hai, hata waseme ya kwamba Nairobi utazunguka ukienda ukirudi. Nataka kutangazia maandui ya kwamba hicho kisima, huo roho wa utajiri, hiyo roho ya bilionea, hiyo roho ya kuoleka, hiyo roho ya kupata watoto bado iko hai. Hata wafunike visima, tutazichipua tena. Hata watukamate shingo, tutachipua visima tena katika jina la Yesu. Twende utusomee mahali Genesis 20. Tusome pale 14:25. Tunamalizia pale, usichoke. Tuchipue visima. Genesis 26:14 to 25.
26 kuanzia aya ya 14 mpaka 25. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, hao Wafilisti wakamhusudu. Na vile visima vyote alivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. 18 Isaka akarudi akavichimbua visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita baadaye. Watumwa wa Isaka wakavichimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakasema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa maana sababu walikombana naye. 21 Wakachimba kisima kingine, wakakombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakikugombania. Akakiita jina lake Rehobothi, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. 23 Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Bwana akamtokea usiku ule ule, akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubariki na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. 25 Akajenga madhabahu huko, akalitia jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko.
Amen.
Amen.
Haleluya. Akajenga madhabahu huko, akaliita jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaka baba yake alikuwa ni mtu, Ibrahimu alikuwa mbarikiwa wa mali ya aina za mifugo. Bwana asifiwe. Na wakati ambapo zile visima vya baba ya Isaka Ibrahimu vilichezewa ama zilitumiwa ama sema hiyo neno venye inaitwa vizuri, kuna neno ya Kiswahili iko hapo,
Mstari wa 18, Isaka akarudi akavichimbua visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia.
ndio walikuwa wamevifukia. Bwana asifiwe. Hiyo ndio neno nilikuwa nataka. Walikuwa wamevifukia visima vya baba yako. Isaka anarudi na anataka mifugo yake ikanywe maji, lakini katika zile visima zilikuwa ni za baba yake Ibrahimu, ni ya kwamba zilifunikwa na zilitumika vibaya na hazina maji tena. Wafanyikazi wake wakaanza kuchimbua zile visima, wakaanza kutafutia mifugo yao maji. Ni kwa sababu wanataka hata mifugo yao Asifiwe.
Amina.
Nimekuambia kisima kinaweza funikwa, lakini ile roho ya utajiri ilikuwa na wazazi wako wa kiasili, haiwezi ikafunikwa.
Amina.
Yaani ile original name unafaa kukuwa nayo, hiyo ndio utaenda kuchimbua. Ukichimbua unasema nadai baraka za mzazi wangu, unaziita na jina, usibahatishe kugeuza jina.
Amina. Aha. Aha.
Kama ni mtoto nasema nataka mwana, kama ni kazi nasema nataka kazi, na ikiwezekana unaitisha bora zaidi katika jina la Yesu.
Amina. Aha. Amina.
Akachimba kisima cha kwanza, hicho kisima wakakigombania, akatoka mahali pale akachimba kisima kingine. Kile kisima wale wana wa Filisti wakaona chuki na wana wa Israeli, wakaonea Isaka chuki na mifugo yake akaachana nao, akachimba na hata kisima kingine, wakanyamaza.
Rehoboth.
Rehoboth. Bwana asifiwe.
Amen.
Umechimba visima vingapi? Umewaachilia wakafunika vingapi? Unazielewa visima? Ulikuja wakati wa kwanza ukihitaji neema, ulikuja ukijiunganisha na supply na provision, ulikuja ukitaka maabudu, ulikuja ukitaka wokovu, ukapokea na hata karama za prophecy, na sasa kisima imefunikwa. Ya kwamba ni siku ya leo tunaenenda kuchukua zile visima. Hatuwezi tukakaa katika mahangaiko ya kwamba Bwana hakutuumba tuhangaike katika kisima cha chemichemi ya maji ambao Bwana amesema tuchote, ya kwamba tuchote na tuteke maji kutoka katika visima vya wokovu.
Hapana.
Ni siku ya leo tunaanza kuteka, ni siku ya leo tunaanza kuchipua, ni siku ya leo tunaenenda kuamurisha, ni siku ya leo tunaenda kudai kazi, ni siku ya leo tunaenda kudai watoto, ni siku ya leo tunaenda kuclaim kile ambacho kilikuwa ni chetu, kila mkono ambao umekishikilia siku ya leo kitaenenda kuachilia. Usibabaike na kugombana kwa watu. Umechimba kisima cha kwanza, wamesema hiki kisima ni changu, wamechimba chimba tena, wamesema hata hiki ni changu. Mpendo, usisikize, don't give up wakati unachimba, ni kwa sababu hata wagombane, kuna wakati watanyamaza.
Amina.
Isaka hakuchimba kisima kimoja, Isaka alichimba visima saba, lakini hizo zingine nne hatujaweza kuambiwa mahali pale, ni kwa sababu ni kuna issue, kuna vitu tunahitaji kwanza kudili nazo, kuna encounter tunahitaji na Mungu, kuna mambo tunahitaji tukabiliane nayo, kuna watu tunahitaji kuwanyamazisha, kuna nguvu tunahitaji tuzitiishe, kisima kikatoke maji. Kuna wengine walikunywa maji wakashiba, wakati walitosha kunywa maji wakafanya kama zile ng'ombe za Uchafu tena nimekataa. Nikienda kukichimbua tena, nikienda nichimbe mara ya kwanza wakigombanie, nikienda nikichimbua udoma waing'ang'anie, ningiva mara ya pili wanene waninenee na chuki, wanizingire na ngana, wanikujie kinyume nyume. Nitaenenda nichimbua ingine, nitawanyamazisha nitakapokuwa naichimbua, hata nitakapokuwa na chimba kisima cha nne na cha tano hata na cha sita na cha saba watakuwa wamenyamaza katika jina la Yesu.
Amina.
Hatuwezi tukakaa vile tulivyo, hatuwezi tukakaa tukihangaika katika kisima.
Hapana.
Siku ya leo tumekuja ni kwa sababu tunahitaji neema.
Amina.
Tumesema we encounter grace and that grace is here right now.
Amen.
Roho wa Bwana anatembea mahali hapa. Yule malaika aliona mwanamke na akamwona Anjila akiwa kisimani, akamwambia rudi ukanyenyekea, hiki kisima kiko mahali hapa, rudi kisimani siku ya leo, unyenyekea nguvu za Bwana, umwambie Bwana, nilikuwa mkosaji, nilikuwa nimeacha njia zangu, na siku ya leo nimekuja katika hiki kisima, nimekuja kunyenyekea, nimekuja kuitisha nguvu zako Baba, nitakase na unioshe, uanze kufanya transmission, mambo makubwa itendeke, maono nikayapate mahali hapa, area zikainuliwa, nikapate na hata kazi. Waliotaka watoto siku ya leo wapokee watoto, ni kwa sababu kama mama yako alikuzaa, kama your mother, if your mother conceived you, tunafanya leo divine operation.
Amina. Amina.
Divine operation.
Divine operation.
Unajua vile Waislamu wanafanyiangwa wakizikwa, mara zinatoleangwa chochote kiko huko. Kila mshipa unashikanga mtoto, tunaufanyia vile, tunatoanga mara, tunatoa uchafu yote na tunasafisha kila utumbo, na tunasema na kufanyike uhai, na watoto waweze kukua, na watoto wawe na uhai, na kicheko kwa mwanamke kikawe kinasikika. Ni kwa sababu kuna kisima kiliofunikwa na mtu aliyekuwa na chuki. Kuna kisima cha mtu kilichofunikwa na watu wakang'ang'ania ndoa, ukangiva wakasema tutaona ukiendelea. Tutaendelea leo, hatutaziita jina zingine.
Amina.
Leo nataka kudai hizo magari ambazo zilikuwa, sitaki kujua zilikuwa lori, sitaki kujua zilikuwa model gani, bora ilikuwa ni chuma, bora ilikuwa ni chuma.
Amina.
Hata sitaki kubebwa na gari ya mtu, ni lazima hicho chuma nitakitai. Kama baba yako alimiliki mashamba, ni kwa nini huwezi ukaitisha? Ni kwa nini umeachilia kisima kikae kama kimefunikwa? Uko na nguvu na uko na uwezo wa kuchimbua hicho kisima, wa kuchimbua hicho kisima. Wacha kukaa kwa kazi ya makitaimi ni kibarua. Kibarua leo hakuna, kibarua leo kiko, leo mjengo hatuchukuani. Shindo katika jina la Yesu. Baba yangu kama alifanya kazi railway, kama alifanya kazi posta, kama alifanya kazi hizo idara zilikuwa za kiserikali, huo wakati na leo hakuna. Ni wapi kuko na teknoloji iko juu kuliko sasa, ya kitambo ama ya leo? Leo tuko kuko na idara zile kubwa za kuajiri watu. Siku ya leo tutakanyanga shetani na tutachipua hizo visima, hatutabaki vile. Sitaki kujua vile posta itakufuka, sitaki kujua vile railway itachipuka, sitaki kujua vile EMS, sijui vile zilikuwa zinaitwa, lakini nilizipata. Sitaki kujua vile ambavyo walikuwa wamemiliki. As long as we have the spirit, as long as uko na huduma, lakini imefunikwa na watu wenye chuki, wetu wenye wako na wivu. Wafilisti wamefunika, wameziita hiyo jina, hata ikipotea ni kwa sababu wamezichafua na wameziharibu. Siku ya leo tutazichimbua katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
As long as maji iko pale, as long as muombe, lakini unaweza kuomba, tunaenenda kuignite the spirit of Mnajua mimi niliokoka, mnajua mimi nampenda Bwana. Hiyo roho ilikufia wapi? Hiyo roho ulikuwa umeokoka ukakutana na Yesu katika hiki kisima. Leo hii hizi viti hazina watu. Kwa nini wewe hukukuja na mtu? Ni kwa sababu kuna kisima kimefunikwa. Hicho kisima nani alikifunika? Na wewe umeokoka, kwa nini hukulete stranger? Leo hapa kuna stranger yule ambaye atatusalimia na akuwe ni mgeni kwetu. Leo atakuwa ni mgeni, kesho atakuwa ni rafiki. At the way we start a relationship, at the way we encounter mighty things, vitu na visima zinachipuka katika jina takatifu la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. DJ Mutua, tuwekee hii wimbo leo. Injinia hayupo, acha tupate kibao, nikikikata ukikata, tuingie tuchipue visima. Tuwezi tukakaa hali moja, hatuwezi tukakaa tukizunguka, hatuwezi tukakaa hatuna ndoa. Ati mama yako alioleka, na hata kama hakuoleka, shosho yako alikuwa ameoleka, na shosho wa shosho yako alikuwa ameoleka, na sasa leo unang'ang'ana na ndoa. Wacha kung'ang'ana na ndoa, wachana na hicho kisima cha kung'ang'ania. Ingia hiyo imkataa, wachana na ingia uchimbe kisima, na utakapokuwa umekichimba, nimesema tafuta simiti waterproof, korogea kisima hapo. Hakuna yeyote atakayeweka matope. Hicho kisima kitakaa kikitoa chemchemi. Ndoa za watu zitapona. Aliye mgonjwa siku ya leo atapona, ni kwa sababu neema iko mahali hapo. Imba kama unajua hii wimbo. Kanyagia hapo Pastor Mutua. Asante. Kisima cha utakaso, kisima cha kukutana na Bwana, kisima cha kuona neema, kisima cha kumwabudu Mungu, kisima cha kuchipua visima vilivyokauka na vilivyofunikwa. Ni kisima ambacho tumekuja siku ya leo. Inaweza kukua uko mahali hapa, lakini ukitazama kwa mtazamo wa anga za rohoni, ukijichunguza ndani, Ndio katika hiki kisima unapata provision, unakula, unakunywa, umelindwa, umehifadhiwa. Ndio katika hiki kisima unakuja maabudu. Ndio katika hiki kisima umepata wokovu na utakaso. Ndio katika hiki kisima you have already encountered prophetic encounter, lakini kuna mahali ambapo umebakisha, ambapo ni kuchimbua visima vilivyokuwa vimefunikwa. Umebakisha kunyakua nyota yako ambayo iliponyoka na maadui hata wakati ukizaliwa. Praise God. Unaweza kukua ukijichunguza, unaona kweli leo kuna kisima changu kimefunikwa na ninataka leo kikachimbuke. Kuna ndoa yangu imefunikwa na siku ya leo naenda kuanza ndoa ambayo haina magombano, ambayo ni riambora, kisima cha utulivu, kisima kisichokuwa na chuki. Siku ni siku ya leo. Songea madhabahuni tuombe. Ukijitazama tu, ukienda review, ukirewind your cassette, akili zako ukizirudisha nyuma, mama yako alimiliki vitu, wazazi wako walikuwa na vitu vya thamani, lakini hii leo you are stagnant and roundabout. Na nena na mtu kama wewe, songea hapa tuombe. Kuna mahali tu, kuna kitu tu akiendi vile kinafaa kwenda. Mama yako ako na nyumba, hata iwe ni kisukuu, lakini wewe hauna. Kuna kisima kimefunikwa. Haiwezi ikakuwa tumefunikwa, haiwezekani. Kisima cha mtu, ndoa ya mtu, maono ya mtu, kazi ya mtu imefunikwa, imechipikwa, imechafuliwa na maadui, mahangaiko, mateso. Umebaki kung'ang'ania, umebaki tu ni chuki. Siku ni siku ya leo, tunaenenda kukanyanga shetani na tunaenenda kumwamrisha ya kwamba kila kisima ambacho kimemilikiwa na wazazi wangu siku ya leo, ya kwamba baba yangu ni mwenye vyote. Wacha mzazi wa kiasi, baba yetu ni tajiri, akona vyote, lakini leo tunahangaika, leo tunazungukia mahali pamoja. Ukifika madhabahuni, hiki kisima kimejaa malaika, wanangoja utamke kile ambacho unataka, ukakipokea once and instant. Ukifika mahali hapa, anza kulitia jina la Bwana, umwambie Bwana, nimekuja kuchimbua kisima ambacho kilikuwa ni cha utajiri, nimekuja kuchimbua huduma ambayo ilifunikwa na maadui, nimekuja kuchimbua kazi ambayo nilikuwa ninafaa kumiliki, lakini leo ninakaa katika mahangaiko na mateso. Ukisubiria mpaka nikuombee. Na nena nasema hivi, ambia Bwana kile ambacho unataka. Ni wewe ambao unaelewa vizuri ni kisima cha aina gani ambacho kimefunikwa. Siku ya leo nataka ukakichimbue katika jina takatifu la Yesu. Enda katika anga za rohoni, mwambie Bwana, Bwana, nataka ukanifunulie kisima, nataka Bwana ukaniongoze katika jina takatifu la Yesu. Siku ya